Ikiwa leo ni kumbukizi ya mtumishi wa Mungu Julius Kambarage Nyerere, basi tusikilize historia yake. Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Alikuwa mtoto wa Chief Nyerere Burito wa kabila la Wazanaki. Nyerere alisoma shule ya msingi ya Mwesege kisha akaendelea Tabora Boys na baadaye chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Na baada ya hapo alipata ufadhili kwenda chuo kikuu cha Edinburgh, Uingereza. Na hapo akawa mmoja wa Afrika wachache waliopata elimu ya juu wakati huo. Imani yake ya Kikatoliki ilikuwa vipi? Nyerere alikuwa Mkristo wa kanisa Katoliki na alikuwa mtu wa sala, maadili na imani thabiti. Kila siku alianza kwa kuomba rozari na aliwahimiza Watanzania kuishi kwa amani, upendo na utu. Alikuwa mtu mwenye heshima kubwa kwa Bikira Maria na Ekaristi Takatifu na aliheshimu sana mafundisho ya kanisa, na waliomfahamu karibu wanasema mara nyingi alionekana akisali rozari. Nyerere alikuwa ni kiongozi wa taifa. Baada ya kurudi Tanzania, Nyerere alianzisha chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU, na ilikuwa ni mwaka 1954 ambacho kiliongoza harakati za kudai uhuru. Mnamo Disemba 9 mwaka 1961, Tanganyika ilipata uhuru na Nyerere akawa waziri mkuu wa kwanza. Baadaye mwaka 1962 alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika na mwaka 1964 akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mtakatifu Nyerere aliongoza taifa kwa hekima, unyenyekevu na moyo wa utumishi, akijulikana kama mwalimu kutokana na asili yake ya walimu na falsafa yake ya UjamaaNaKujitegemea. Kwa upande wa maisha yake ya kiroho na unyenyekevu, Mtakatifu Nyerere alikuwa kiongozi aliyechukia ubinafsi na anasa. Alijitahidi kuishi maisha rahisi, alivaa nguo za kawaida, alikula chakula cha kawaida na mara nyingi alionekana akihubiri kwa matendo kuliko maneno. Alisisitiza thamani ya utu, heshima kwa binadamu na haki. Maisha yake yote yalikuwa mfano wa huduma, upendo na unyenyekevu, akijaribu kuiga maisha ya Kristo. Kifo na utukufu wa Mtakatifu Nyerere. Mwalimu Nyerere au Mtakatifu Nyerere alifariki tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 huko London, Uingereza, kutokana na ugonjwa wa saratani ya damu. Mwili wake ulirejeshwa nyumbani Butiama alikozikwa kwa heshima kubwa. Kanisa Katoliki lilitambua maisha yake ya kiroho na mwaka 2006 mchakato wa kumtangaza mtakatifu, yaani beatification process, ulianzishwa rasmi na Jimbo Katoliki la Musoma. Tangu wakati huo Nyerere ametambulika kwa cheo cha Mtumishi wa Mungu, ServantOfGod. Kumbukumbu yake huadhimishwa kila tarehe 14 Oktoba na Tanzania huadhimisha siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa shukrani ya mchango wake katika uhuru, amani na maendeleo ya kiroho na kijamii. Watu wengi hukusanyika Butiama kushiriki misa takatifu, sala za rozari na maandamano ya kumkumbuka kama mfano wa imani, uadilifu na upendo wa kweli kwa Mungu na taifa. Ee Mungu Mwenyezi na wa milele, uliyemjalia mtumishi wako Julius Kambarage Nyerere hekima, imani na upendo kwa watu wako, tunakuomba kwa maombezi yake utuongoze tuishi kwa amani, haki na unyenyekevu kama ni mapenzi yako. Mtukuze katika kanisa lako kama mtakatifu wako. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.